Kutoka Dar es Salaam mpaka Segese Kahama. Ulipokeaje kwanza taarifa baada ya kuambiwa wewe ndio mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Baada ya kuangalia ID yangu nikaona kweli ndo mshindi. Nimepokea hii zawadi kwa furaha kubwa sana.
Mchezo gani pendwa ambao unaucheza mara nyingi?
Aviator.
Aviator. Kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ama ukipiga nyota 149 nyota 23 alama ya reli, huenda na wewe ukawa mshindi ajaye na tukakuletea kama ambavyo tumemkabidhi Bwana James leo hii.
Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? Nimekuja tena hapa kuzungumza nawe. Bana, waliosema Simba hawasajili ni nani? Na waliosema kwamba Simba hawataki kuongeza wachezaji ni nani? Nikupe taarifa kwamba mnyama bana, mnyama ameamua, na taarifa zilizopo ni kwamba bana Simba sasa wameelekea tena Singida Black Stars kwenda kumtazama Mwamba Lusaka Chama Clatous. Kuna siku nilikuwa naongea na mtu nikamwambia Chama Clatous bado hajachuja, yani Chama bado ni yule yule. Of course amezaliwa 91 na miaka 34, lakini ukimtazama Mwamba Lusaka bado anachukua nafasi ya kila mchezaji ambaye anacheza katika eneo la namba 10. Mwamba Lusaka mchezaji ambaye amejitunza kwa muda mrefu sana, mchezaji ambaye hana mambo mengi, mchezaji ambaye akiwa uwanjani mambo mengi mazuri yanafanyika, piga pasi za mwisho na composure, utulivu, akili, kwa maana ni ule mchezaji mwenye wao wanasema mwenye brain ya mpira. Ana vitu vinne kwenye ubongo wake: ball balance, ball technique, ball control, alafu ball brain. Hivyo vitu vyote anavyo Mwamba Lusaka. Sasa uongozi wa juu kabisa ukiongozwa na Mohamed Dewji anasema Mwamba Lusaka ni mchezaji sahihi, kwa sababu nimepata taarifa kwamba Jean Charles Ahoua huenda akatimkia Raja Casablanca akamfuata kocha Fadlu Davids. Lakini wengine wanasema hata kama Jean Charles atakuwepo bado, lakini bado Mwamba Lusaka ana nafasi yake kubwa sana katika eneo la mwisho. Simba bado amekuwa akisuasua katika pasi za mwisho za magoli kama unafahamu. Wamefunga mabao baadhi ya nyota. Tumemwona mabeki ndo amefunga, Rushine The Rock, Chamou Karaboue amefunga, Wilson Nangu kafunga, lakini Jonathan Sowah kafunga goli mbili, Selemani Mwalimu kafunga. Lakini ukiangalia pasi hizo hazitoki kwa maplaymaker wapishi ambao wanatakiwa. Sasa hata Jean Charles Ahoua msimu uliopita asilimia kubwa alifunga magoli 16, assist akapiga 9, jumla goals involvement ikawa 25. Kwa hiyo utofauti wake na Chama Clatous ni kitu kimoja. Chama atakufunga pale ambapo anaona kabisa kwamba hili ni eneo sahihi la mimi kujaribu kufunga, lakini akiona kwamba haya mazingira sio ya kwangu, anampatia mtu afunge, yani anampatia mshambuliaji kazi yake ndo kufunga. Kwa hiyo huyo ndo Mwamba Lusaka, na akiwa eneo la mwisho analainisha. Hajawahi kutokea kiungo mshambuliaji playmaker kama Mwamba Lusaka tangu ligi yetu imeumbwa, ukimwacha Haruna Niyonzima Fabregas, Chama, Mwamba Lusaka hakuna hata mmoja ambaye anaweza kumfikia, kwa sababu ni mpishi mzuri sana, creative midfielder, kiungo ambaye ana ubunifu wa hali ya juu sana. Anapofika eneo la mwisho, kwanza anahakikisha anawasereresha, mnapita wote, alafu yeye ndo anafunga. Waulize AS Vita Club, waulize Nkana Red Devils. Lakini sio tu hao, kwenye ligi namna ambavyo walikuwa wanafanya balaa Mwamba Lusaka. Lakini ukimtazama pamoja na age kusema kwamba labda miaka yake 34, lakini mtazame akiwa Singida Black Stars, panga pangua, ameenda kuweka watu benchi pale na anafunga sana magoli akiwa ndani ya Singida Black Stars. Mwamba Lusaka anatupia sana magoli. Achana Singida Black Stars, ameenda kucheza dhidi ya CR Belouizdad. Chama alianza kwenye kikosi ugenini. Kwa hiyo inaashiria nini? Kwamba ni mchezaji mwenye exposure, mchezaji mwenye ubora, mchezaji mwenye akili, mchezaji mwenye maarifa makubwa sana anapokuwa uwanjani. Chama Clatous kwangu mimi, kama Simba ameamua kumrejesha kwa ajili ya kwenda kucheza pale mbali ya kucheza, lakini pia Chama anahitaji kustaafu kwa heshima. Ni kweli aliondoka. Wakati Chama anaondoka anaenda Yanga, mashabiki wengi wa Simba walikasirika sana, lakini waliamini kwamba watapata mbadala wa Chama ambaye atawasaulisha maumivu na machungu ya Chama aliyofanya. Lakini ule ubora wa Chama Clatous hakuna hata mmoja aliyofikia. Jean Charles Ahoua sawa, alihusika kwa magoli mengi, ni mchezaji aliyojinufaisha zaidi kufunga, lakini sio mchezaji aliyokuwa na assist nyingi. Alikuwa na assist nyingi msimu uliopita ni Faisal Salum, alikuwa na assist 14, lakini yeye alikuwa na assist zake 9, alishindwa hadi na Prince Dube. So kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu Chama Clatous ni mchezaji aliyejipambanua, lakini pia ni mchezaji ambaye anajitunza sana, mchezaji ambaye anajua thamani yake na anajua namna ambavyo anapaswa kucheza. Na kwa ubora wa Chama Clatous, Simba amemwandalia mkataba wa miaka 2. Can you imagine? Yaani Chama miaka 2 yake hiyo Anaweza kwenda kucheza vizuri kabisa pale na akaenda kustaafu kabisa kwa sababu atakuwa amefanya vizuri. Na moja ya watu ambao wanamkubali sana ni pamoja na Mohamed Dewji. Hata siku anaondoka Chama, Mohamed alishangaa sana kwamba inakuwaje imekubali Chama aondoke. Anakuja kusikia dakika za jioni kabisa, lakini mara baada ya Steven Barker kugusiwa kuhusiana na Chama akasema anamuhitaji sana, anajua ubora wake, anasema age is not big deal kwa sababu ameshakuwa na wachezaji wakubwa wenye umri mkubwa na bado amekuwa anafanya kazi kubwa sana. So tayari Simba ametuma ofa ndani ya Singida Black Stars ili kuweza kumpata Mwamba Lusaka aende akafanye kazi yake pale. So haya ndo mambo yanayoendelea kwa sasa. Mwamba Lusaka kwa namna ambavyo watu wanamtarajia, watarajia makubwa sana. Kama mambo yatatiki, huenda dirisha dogo watu wakamuona pale Msimbazi. Sasa mimi siwezi kupinga kwamba eti Chama hafai. Nitakuwa muongo na nitakuwa mtu wa ajabu sana kwa sababu haja drop. Chama aliyotoka Yanga na kwenda Singida Black Stars, najua Yanga walikuwa wanaumia sana kwa sababu amemkosa mtu kama Chama. Imagine Stephane Aziz Ki ameondoka, alafu wao wakawaleta watu ambao wakashinda kuonyesha kina Ekua, kina Dumbia, bado akawa anamkumbuka Mwamba wa Lusaka, lakini wanaona aibu, wamemwachaje? Walimruhusu vipi Chama aondoke? Lakini Chama yeye anatamani sana kurudi Simba, hata kama atastaafu soka, astaafu kwa heshima, lakini pia akacheze mpira mkubwa. Na Simba alikuwa anakosa kilainishi, lubricant, mtu ambaye ni grease katika eneo la mwisho, mtu ambaye anaweza kufanya manjumati na manjonjo manjonjo ya kulainisha washambuliaji wakafunga. Sasa imagine una Bajaber Starboy, una Kibu Dennis kule, una Chama Clatous, alafu una Jonathan Sowah, alafu juu yao pale una mtaalamu mwalimu, una Mkwala Dese. Yani timu inakuwa imekamilika sana. Kwangu naamini kwamba hichi ambacho anajaribu kufanya ni kizuri na kitaenda kuwalipa kwa sababu akili yake. Yani sio unasajili umri pale, wasajili umri wala wasajili jina la mchezaji, wanasajili akili, yani wanasajili brain ya Mwamba wa Lusaka, kwa sababu yule ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani yeye ndo anaamua timu icheze kwa tempo gani. Ni kweli alivyokuwa Simba mpaka mashabiki wakamchukia na mpaka viongozi wakaachana naye, ni kwa sababu alikuwa amesha kuwa mkubwa sana kuliko timu. Tayari jina lilikuwa kubwa, alikuwa anavimba, kila kocha akija mvutano ulikuwa mkubwa. Lakini najua amejifunza kwamba hakuna timu iliyomvumilia kama Simba, hakuna timu iliyompa maisha kama Simba. Kokote anakoenda anapotea. Ameenda Yanga ndani ya msimu mmoja tu wameachana naye. Sasa hawana fadhila wale. Sasa anaenda kuangalia maslahi yake, lakini wakati huo akienda huko tumeona akiwa Singida bado alikuwa anawasha moto, hajaenda kushuka kiwango, amepambana. Na sio tu Singida, amefunga hata goli alilofunga dhidi ya Stellenbosch ni yeye mwenyewe Mwamba Lusaka. So to me one of the best signing kama itatokea, kwa sababu leo hii kupata akili ya Chama Clatous sokoni ni kitu kigumu sana. Yani kusema kwamba tuanze kuzunguka tuangalie sijui tutampata wapi, sijui itakuwaje, Mwamba Lusaka kumpata na kuwa ni issue, kwa sababu ni mmoja ya wachezaji anaotumia akili kubwa sana. Ni kweli age inaweza ikawa inachangia, lakini bado ana muda mzuri wa kucheza kwa sababu amejitunza. Mchezaji ambaye amejua thamani yake, mchezaji ambaye amejua anapaswa kufanya nini akiwa uwanjani. So mimi nasema heko kama hili jambo litatokea, kwa sababu tayari wameanza kupush ile deal na nimepenyezewa za ndani kabisa kwamba kila kitu kinaenda vizuri, na huwezi jua kwamba saa yoyote mnyama akaenda akamtambulisha Mwamba Lusaka. Na kwenye Kombe la Mapinduzi ndio michuano ambao wachezaji wengi wataenda kuonekana pale. Kwa hiyo listi ni ndefu. Huyo ni Mwamba Lusaka, taarifa nilizopata, lakini bado taarifa nyingine ninazo ambazo zinawahusu Simba Sports Club kuwataka wachezaji kipindi hiki cha dirisha dogo ili kuweza kuboresha katika eneo pale la pale mwisho. Moja ya majina yanayotajwa ni pamoja na mchezaji kama Joshua Budo Mutale. Anaonekana kwamba ni mchezaji ambaye hana potential, huenda mambo yanavyoenda kuwa mabaya, pengine wanaweza wakaachana naye wakaingiza maingizo mengine ambayo yana uhakika. Age wanaangalia, lakini pia mchezaji mwenye work rate kubwa, mchezaji mwenye potential ambaye anaweza kwenda kuisaidia timu na kuifikisha kule ambako wao tu wanataka. Kwa wewe mwenyewe umeichukuliaje hii ya Mwamba Lusaka, unaifurahia? Kwa sababu ukiniuliza mchezaji gani alikuwa na namba bora sana ndani ya Simba Sports Club, Mwamba Lusaka tangu ameingia pale 2018 mpaka anaondoka, anaenda Young Africans, mpaka anatoka anaenda RS Berkane, baada ya RS Berkane arudi tena Simba, anatoka Simba anaenda Yanga, bado ndio mchezaji aliyekuwa na namba bora sana. Ukitaka kujua hilo, kaangalia takwimu zake akiwa na Singida Black Stars mpaka sasa ana almost karibia goli 5 hadi goli 6. Magoli tu ya ligi ya nyumbani Mwamba anafunga, sio? So sio mchezaji wa kawaida, hata kwenye michuano ya kimataifa anafunga. Kwa bado ana utulivu, ana nishati, lakini pia bado ubora wake ni ule ule, brain yake ni ile ile. Na Simba anapaswa kumtumia kwa sababu eneo la mbele pale bado kuna mitikasi, tunaona namna ambavyo wanapata wakati mgumu sana kufunga magoli.
Hakuna mtu anayelainisha. Ukiacha Morris Abraham, bado Morris ni kijana mdogo ambaye anahitaji kufyonza, anahitaji kujifunza vitu vingi sana kwa watu waliomtangulia. So kudos to Simba, kama ile deal itafanikiwa, nafikiri ni moja ya usajili bora kabisa katika dirisha dogo la usajili. Bado nikirudi hapa nitakuja tena kuambia Simba anamleta nani. Endelea kusubscribe, gusa alama ya kengele, share hiyo link, comment hapo chini niambie umepokeaje hizi taarifa za Mwamba Lusaka kurejea Simba.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Segese Kahama, ulipokeaje kwanza taarifa baada ya kuambiwa wewe ndio mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Baada ya kuangalia ID yangu nikaona kweli ndo mshindi. Nimepokea hii zawadi kwa furaha kubwa sana.
Mchezo gani pendwa ambao unaucheza mara nyingi?
Aviator.
Aviator. Kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ama ukipiga nyota 149 nyota 23 alama ya reli, huenda na wewe ukawa mshindi ajaye na tukakuletea kama ambavyo tumemkabidhi Bwana James leo hii.